Wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania bara ni kubwa, nyeti na muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Hivyo mnategemewa kuzingatia sheria, kanuni, maelekezo mtakayopewa hadi hapo tutakapokamilisha jukumu hili la uchaguzi mkuu. Ndugu washiriki, leo tupo hapa kwa ajili ya mafunzo ya wasimamizi wa vituo na wasimamizi wasaidizi wa vituo, ambapo mtakuwa na jukumu la kutekeleza shughuli za uchaguzi ipasavyo katika ngazi ya kituo. Mafunzo haya yanajumuisha wasimamizi wa vituo, wasimamizi wasaidizi wa vituo 944 watakaofanya shughuli ya uchaguzi katika vituo 304 vilivyopo katika kata 16 za halmashauri ya manispaa ya Musoma. Nimearifiwa kwamba jumla ya mada zaidi ya 5 zitawasilishwa, ambapo na mambo mengine mtapata fursa ya kubadilishana uzoefu na kujadiliana namna ya kufanikisha uchaguzi katika maeneo yenu na kujadiliana namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali kama zitajitokeza katika hatua mbalimbali za zoezi la kupiga kura na kuhesabu kura. Kwa wale mnaosimamia zoezi la kupiga kura na kuhesabu kura kwa mara ya kwanza, ni tegemeo letu kuwa mtajifunza kwa haraka na kupitia majadiliano ya pamoja na watendaji wengine wenye uzoefu. Kwa upande wa wale ambao wana uzoefu nasemea, mtatumia fursa hii kujiongezea maarifa mapya na kukabiliana na uzoefu na washiriki wengine. Ndugu washiriki wa mafunzo, wote tunafahamu kuwa uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu mbalimbali za kikatiba na kisheria ambazo hupaswa kufuatwa na kuzingatiwa hasa katika ngazi ya kituo ambapo mchakato wa kupiga kura na kuhesabu kura unaanzia na hatimaye matokeo ya uchaguzi kwa kiti cha rais, ubunge na udiwani ndo tunapofanyia, ndo unapoanzia. Hatua na taratibu hizo ndio msingi wa uchaguzi huru na wa haki na hatimaye kupunguza au kuondoa kabisa malalamiko au vurugu wote wakati wote wa uchaguzi mpaka tutakapomaliza. Nachukua nafasi hii kuwaasa kwamba pamoja na uzoefu ambao baadhi yetu tunao katika uendeshaji wa uchaguzi, msiache kusoma katiba, sheria, kanuni, taratibu na maelekezo yatakayotolewa na tume. Ndugu washiriki, kabla sijamaliza hotuba yangu, napenda kusisitiza yafuatayo. Someni kwa umakini. Ninyi ndio watendaji mnaokutana na wapiga kura. Hivyo hakikisheni mnazingatia unadhifu, lugha nzuri na kutoa kipaumbele kwa wapiga kura wenye mahitaji maalum wanaofika kituoni. Kufanya mawasiliano na msimamizi wa uchaguzi au afisa uchaguzi au mratibu wa magereza pale ambapo ushauri unahitajika kuhusiana na masuala ya uchaguzi katika kituo chako. Kujaza fomu zote za uchaguzi kwa ufasaha na ukamilifu na kuhakikisha mnaweka fomu na vifaa vingine mbalimbali vya uchaguzi katika bahasha husika kwa mujibu wa kitabu cha maelekezo ya watendaji wa vituo vya kupigia kura mwaka 2025. Mwisho, kupokea vifaa vya uchaguzi na kuhakikisha mnavitunza na kuvikabidhi kwa watendaji husika kwa ukamilifu baada ya uchaguzi. Ndugu washiriki, kuna jambo nataka niwakumbushe kabla sijamaliza hotuba yangu. Kifungu cha 20 cha sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024, ninanukuu: ni madhumuni ya sheria hii mtumishi aliyeajiriwa au aliyeteuliwa au aliyeazimwa na tume Kwa kipindi chote atakachokuwa anatekeleza majukumu ya tume, atachukuliwa kuwa ni mtumishi wa tume na atatakiwa kuzingatia katiba, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024 na sheria nyingine yoyote inayohusu utekelezaji wa majukumu ya tume. Mwisho wa kunukuu. Nimenukuu kifungu hicho cha msingi kwa kuonesha mambo manne yafuatayo. Kwanza, tangu siku ya uteuzi wako leo, ninyi ni watumishi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na utatekeleza majukumu yenu ya uchaguzi. Pili, utendaji na uwajibikaji wenu kwa kipindi chote cha utumishi wenu wa tume, mtawajibika na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na sio mamlaka nyingine, isipokuwa kama jambo hilo litahitajika kwa mujibu wa sheria ya nchi, na kwamba taarifa zote za uchaguzi zinapaswa kutolewa kwa tume kupitia msimamizi wa uchaguzi na si vinginevyo. Na nne, kwamba simamieni viapo vyenu vya kutunza siri na kujitoa au kutokuwa mwanachama wa chama chochote cha siasa kwa kipindi chote cha uchaguzi. Hivyo, katika kutekeleza wajibu wetu, tuzingatie matakwa ya masharti ya kifungu hiki ili kuepuka kuonekana mnawajibika kwenye mamlaka nyingine tofauti na tume kwa kipindi hiki. Ndugu washiriki, kwa kumaliza, na wasihi mzingatie mafunzo mtakayopewa, mtoe uzoefu wa usimamizi wenu wa siku za nyuma ili iwe ni somo kwetu sote kwa utekelezaji wa jukumu lililoko mbele yetu. Na baada ya maelezo haya, nawatakia mafunzo mema kusimamia na kuratibu shughuli za uchaguzi wa mwaka 2025. Na nipende kutamka sasa mafunzo yetu ya siku mbili nimeyafungua rasmi.
Vimepangwa kwa ajili ya kupiga kura siku ya uchaguzi. Tumejipanga kuwasaidia hasa kwa kuwajali, kwa kuwapa kipaumbele wakati ambao watafika, na makundi hayo yamebainishwa kama ifuatavyo. Moja ni watu wenye umri mkubwa, yani wazee, na mbili ni watu wenye mahitaji maalumu, hasa wasio na uwezo wa kusikia au uwezo wa kuona ama ulemavu. Kwa hiyo tuko tayari kuwasaidia kwa kutokusimama kwenye foleni kwa muda mrefu, kwa maana watakapokuwa wanafika tu watendakazi watawasaidia kwa ajili ya kupiga kura na kuwahi kuondoka kwenye foleni.
Sababu inagharimu kiasi kikubwa cha pesa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini fomu namba 7 pia ni fomu ambayo tumeisaini kwa ajili ya kula kiapo katika kazi ambayo tunaenda kuifanya, kwa maana kwamba tunaifanya kwa makini. Endapo itakuwa kama ikiharibika, basi tutawajibika katika nafasi zetu ambazo tumeweza kuwapa. Lakini pia tunaweza kuona kwamba kwa namna ambavyo uchaguzi unaenda kufanyika utakuwa ni amani, lakini pia kuna makundi mbalimbali ambayo yanaenda kushiriki katika uchaguzi. Kuna makundi au kuna vikundi vile vya watu wenye ulemavu. Sisi kama wasimamizi wa uchaguzi ambao tutapata nafasi hii, tutahakikisha kwamba hawa tunawasimamia na wanaingia wanapiga kura bila changamoto yoyote. Kwa wale wenye ulemavu, sisi kama wasimamizi wa uchaguzi tutawapa nafasi na kuhakikisha kwamba wanapewa kipaumbele, wanaingia wanapiga kura pasipokuwa na shaka. Kama kutatokea na aina yoyote ya vurugu, kila kituo kimepewa walinzi kwa maana ya maaskari. Tutashirikiana na wale viongozi kwa maana ya walinzi kuhakikisha kwamba tusaidia zile fujo zitakazokuwepo katika kila kituo.
Tumeambiwa msiwe sehemu ya, yani msiwe nyie ndo chanzo cha tuseme nini, cha fujo katika maeneo haya kwa vyama vya siasa. Hili tutarajie nini kwenu?
Tumepata maelekezo kwamba tusiwe sehemu ya chanzo. Hatutarajii tutakuwa sehemu ya chanzo cha vurugu